Tarehe ya leo, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023, tulikuwa na tukio kubwa kweli katika ushirika wetu. Tulipewa maono kama wanawake tuwe na siku ya kushiriki na watoto wetu ambao ni yatima. Tunajua ni watoto ambao wamepungukiwa na wazazi wao, aidha mzazi wake mmoja au wawili, au yupo kwenye mazingira magumu. Tunamrudishia Mungu wetu sifa na utukufu kwa sababu ametutendea kwa viwango vingine. Tumeandaa kama ushirika wa Ebeneza kupitia idara ya Umoja wa Wanawake, tumeandaa kama zawadi na pongezi na kuwatia moyo watoto wajue wazazi wengine nasi tupo katikati yao, hatujawaacha.
Ingieni hela za mtoto.
Tumewashika mkono na kile ambacho Mungu alitujalia tumekiandaa. Hamasa kwetu kama idara ya Umoja wa Wanawake na mimi kama kiongozi, tunatamani kila mmoja mmoja ambaye Mungu amejalia afya na uzima kwako kuwa na sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii sadaka.
Sema anakuja.
Maana hata maneno ya Mungu matakatifu yanasema dini iliyo safi ni kuwaona wayatima na wajane katika ziki zao. Kwa hiyo nawasihi sana Watanzania wenzangu, Wanatunduma wenzangu, Mungu atusaidie sana kutenda yapasayo kuyatenda. Asante sana, niwatakie heri ya mwaka mpya 2023 ikawa ya baraka na yenye mafanikio zaidi zaidi, kuwajali sana wenye shida. Unapomwona usimbeze, bali msaidie, na Mungu wa mbinguni atatubariki sisi sote. Amin.
Leo tulikuwa na tukio kwa ajili ya watoto yatima tunaoishi nao mitaani mwetu. Tulikuwa tunawapa kama ishara tu kwamba nao wajione wakiwa wako na wazazi wao. Tumewapa mchele, tumewapa madaftari, tumewapa sabuni,
We kimfuko hicho si cha nani? Ah ah, cha kunani, cha kubebea mchele.
tumewapa pia na hela kwa ajili ya kuwasaidia kwa ajili ya mboga, kwa kuwa leo ni sikukuu, na tumependa tufanye hii siku kwa sababu leo ni sikukuu.
Nani? Ndio hicho hicho.
Tena nao ni watoto yatima, pengine wasingeiona siku ya leo kama ni sikukuu, lakini tumetamani kwamba tufanye nayo hii sikukuu ili wajione nao pia wakiwa kama wana wazazi.
Amekupa, amesema wekee. Mama gani? Ni huyo huyo.
Na zoezi limeenda vizuri, pia tunamshukuru Mungu sana.
Ni huyo huyo. Ina maana mfuko huu tunataka tukabebee mchele. Tugawia hao ambao wamebaki.
Pia napenda kutoa ushauri kwa wengine ambaye uko na
Kwani wewe mchele umeisha pale?
Mama, sauti yake inaingia sana huku.
kwa wengine ambao mpo na watoto yatima jirani, jitahidi kumsaidia mtoto yatima, na ni sadaka ambayo Mungu anaikubali na anaielewa Mungu.
Nisamee.
Ukitoa kwa mtoto yatima, ninaamini Mungu hawezi kukuacha.
Tunawashukuru wazazi kwa kutuombea huko walipo, hata sisi tunawaombea wazazi. Tazama Baba, wengine wametupa nini, wametupa zawadi nzuri ambazo wamezitoa kwako, Jemedari wewe ambaye unaendelea kuwashindia, kuwalinda na kuwatakasa hadi sisi huko mbinguni, utulinde na kututakasa.
Nashukuru sana wazazi waliojitolea kutupa hivi vitu: nguo, madaftari, biki na mchele. Tunawashukuru sana mpaka hapa mlipofikia. Tunawasihi wazazi wengine mzidi kufanya hivi kama wazazi wengine jinsi wanavyofanyia, mzidi kuwakumbuka watoto yatima, mzidi kuwakumbuka watoto yatima, nanyi Mungu atawakumbuka. Nashukuru sana, Mungu awabariki.